Tuombe. Baba uliyemfufua Yesu, usikubali Mwokozi wetu apate uharibifu, maana kumetangulia kufunua na kunena kwa vinywa mbalimbali vya manabii kwamba mifupa yake haitaharibika wala ataona uharibifu. Alipigwa, alichomwa mkuki, akawa na vidonda ambavyo havikutiwa ganzi wala mafuta, muujiza havikutoka funza, kwa sababu neno lako lilikuwa limetangulia kwamba hataharibika. Mifupa imeshonana, lakini hakuna mfupa uliojeruhiwa wala kuvunjika, kwa sababu neno lako Baba, unasimamia neno lako, unaliangalia ili kulitimiza. Kaburi lilipompokea, kuzimu na mauti vikashindana kumshikilia, visiweze kumshikilia, maana ulikuwa umenena, tangulia kusema kwa neno lako, siku ya pili atafufuka. Ulimfufua kutoka katika wafu akiwa hai, akafaa kuwa Bwana na Kristo, akakirimiwa jina kuu. Ninakuabudu wewe wa kweli na wa haki, uliye Amina, uliye Alfa na Omega, uliye mwaminifu na wa kweli. Nimesimama katika nyumba yako pamoja na dada zangu na mama na baba na kaka na wadogo zangu na wazee wangu, kwa moyo wa unyenyekevu Baba, tuko nyumbani pako, miguuni pako. Twaomba neema ya pekee iliyokuja kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo itupaye kuokoa, ikafungue mioyo yetu na masikio yetu, tukasikie kile unachonena nasi. Asubuhi ya leo kila mmoja wetu asikie kutoka kwako, asisikie kutoka kwa mtu mwingine. Kwa msaada wa Roho wako tutajaliwa kujitambua na kujielewa. Tusaidie, e Roho Mtakatifu, njoo uwe nasi, ukashike hatamu ibada hii, ukanene na wana wa Mungu, ukalete mafunuo ya halisi ya kweli ya mioyo yetu, ili tufikie toba ya kweli, tufike mahala ambapo Mungu anataka tufike. Roho Mtakatifu, nisaidie, nifanyike kinywa chako kwa ajili ya watu hawa ambao Kristo Yesu alikufa kwa ajili yao, aliteswa kwa ajili yao na kufufuka kwa ajili yao. Nisaidie e Baba, unitie mafuta mabichi hata ninene kwa uaminifu, nami naahidi mbele ya watakatifu hawa na mashahidi wengi kwamba siwezi kuongeza wala sitapunguza. E Mungu, ulithibitishe hili neno kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu ambaye ni Mungu na Mwokozi mkuu, ninaamini kwamba imefanyika halisi. Amina. Nisome jukwaa langu niliweke katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Kanisa moja ambalo ndilo kanisa la saba katika makanisa ambayo yalipelekewa ujumbe. Wanateolojia wanatueleza ni vipindi vya tangu kanisa lile la kwanza mpaka kanisa la kunyakuliwa. La Laodikia sura ile yetu ya 3. Tutasoma maneno machache sana. Nianze mstari wa 14, lakini ujumbe wetu kwa 15 na 16. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika.
Na unaweza ukasema kwa kanisa lililoko Tanzania au Afrika, andika. Na malaika ni pasta. Tafsiri ya katika sura ya kwanza inaonyesha ni pasta. Haya ndio anenaye yeye aliye Amina. Kisha nena ni Amina, Amina ni Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu u vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, yeye anasema, kanisa hilo linasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hajui haya kwamba yeye ni maskini, hajui kwamba yeye ni maskini, hajui kwamba yeye ni mnyonge, aelewe kwamba yeye ni kipofu. Yeye anaona ni tajiri na amejitajirisha katika mambo yote. Na jambo baya ni kwamba haelewi kwamba yuko uchi. Anaona kama amevaa lakini yuko uchi. Mungu alipotazama akaona yuko uchi, hana nguo. Alipomwangalia ni kipofu. Nakupa ushauri, nunue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, safi kabisa, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mstari ule wa 10 inasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amina. Watu wengi wanasimama katika wokovu, wanatembea katika njia ya Mungu, wanakwenda vizuri, wameokoka, wana ushuhuda, watu wote wanajua, lakini baadaye unamkuta amerudi nyuma. Nilikuwa nina uchungu baada ya kuona jinsi walivyorudi nyuma watu wengi ambao niliwafahamu, wengi sikuwafahamu, wakawa wanarudi nyuma, wanageuka. Nikawa najiuliza sasa, nikamuuliza Mungu, kwa nini watu wanarudi nyuma? Sababu zilikuwepo nyingi, lakini sikusikia sauti ya Mungu akisema Hezroni wanarudi nyuma kwa sababu hii. Lakini picha ya moyoni mwangu ilikuja juu ya andiko moja kwamba siku ya taabu, siku ya shida, mtu akawa dhaifu katika siku hiyo, maana yake nguvu zake zilikuwa chache. Maana yake nguvu zake zilikuwa chache. Na nikaipata picha ya moyo kwamba kinachofanya watu wengi Warudi nyuma siku ya kujaribiwa. Siku, kwa sababu kuna siku mbaya na kuna siku nzuri. Kuna siku ambayo huitazamii na kuna mwezi unageuka mbaya kwako. Wengine ni mzuri, lakini kwako ni giza, haitoi nuru. Jua halitoi nuru kwako, kila kitu ni giza ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu unakuwa mbaya. Sasa siku hiyo, unisikilize vizuri, ambayo ni mbaya, na Mungu akisema mbaya ni mbaya, akizungumza mbaya ni mbaya, hamaanishi kitu kingine. Siku hii ikiwa ni mbaya ukaifikia, maana tunatembea tunakutana nazo siku. Leo tuna siku ya jana imepita, hatujakutana nayo. Leo tuko katika siku ya leo, na siku hii ikishapita basi na siku zako zote zinapungua. Kama miaka yako ilikuwa ni 1000, siku zinachopungua. Ikipita siku imepungua, haibaki 1000. Kwa hiyo inakuja inapita, unakutana nayo na kuacha. Siku nyingine unakutana nayo na kuacha. Nyingine inakuja ina maovu yake, ina maovu yake, ina mambo yake, na mawazo yake imeyakusudia. Sasa mnakutana, wewe unaenda mbinguni na na mambo fulani. Sasa katika hiyo siku unasema hii ni siku mbaya, maana inakuzuia kufika kwenye lengo lako au kutimiza. Siku hiyo ukaanguka, ukawa dhaifu, maana yake ukageuzwa, ukarudi nyuma. Ulikuwa unaelekea hivi, ukageuka kuangalia pale. Hiyo siku jibu linakuja, nguvu zako zimekuwa chache. Napenda nikukumbushe, ikiwa hutakuwa na akiba, kama hutakuwa na akiba kwa siku ya uovu, hutasimama. Wakristo wengi hawana akiba kwa siku ya uovu, hawana maandalizi kwa siku ya uovu. Wameokoka, elimu hawana elimu ya kujiandaa kwa siku ya uovu. Wanaona ukishaokolewa kila kitu ni mteremko, lakini kuna siku ya uovu, kuna siku ya kujaribiwa, kuna siku mbaya na kuna mwezi mbaya. Sehemu nyingine ya Biblia inasema siku mbaya sio ya kulia, sio ya kulia siku mbaya. Hapana, inatuelekeza mtumishi wa Mungu anatueleza katika hekima aliyojaliwa, anatuambia Daudi kwamba siku hiyo ni siku ya kutulia, wala sio siku ya kulia, kwa sababu napolia katika siku mbaya imekusudiwa kuwa mbaya, una msaada, haina huruma, haikuhurumii. Ni kama muuaji amekusudia kukuua, hata uombe msamaha unazidisha. Unapolia nisamehe, nisamehe, unaongeza nguvu zaidi za kukumaliza, maana ndiyo nia yake ya kukumaliza, na naona kwamba hajafanya lolote mpaka kisha amekunyamazisha. Kwa hiyo siku kama hizo, kama huna akiba, wengi watoto wa Mungu wamerudi nyuma na wengine wameanguka katika vuguvugu, wamejeruhiwa, wako katika vuguvugu hili na wamekuwa Wakristo vuguvugu, na ni wengi sana bado Wakristo vuguvugu, si baridi si moto, ni vuguvugu. Akiba ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu na Biblia inasema nalo hili neno la Kristo, neno la Kristo, sio maneno ya Mungu, lakini neno la Kristo likae kwa wingi Ndani yako. Wakolosai, neno la Kristo likae kwa wingi. Kwa lugha hii, Kristo ambaye ndiye neno atawale nafasi yote, ajae maeneo yote, amiliki maeneo yote, roho yako, nafsi yako, hata akili zako ziathiriwe na hilo neno, ziafektiwe na hilo neno. Kwa lugha nyingine sema zipagaliwe na hilo neno. Natumia lugha ambayo si nzuri, la kwamba sio kupagawa, yani kumilikiwa. Unakuwa possessed, unakuwa umemilikiwa kiasi cha kwamba hata akili zako si zako. Lile neno la Kristo linapokaa ndani yako likateka maeneo yote ya fahamu zako, ya akili zako, likabadilisha mtazamo wako, linakufanya uwe mwingine, hubaki kama ulivyo. Kwa hiyo siku ile ya uovu inapokuja, inakutana na neno linalokuwa si wewe siku ya uovu, ni Kristo ndani yako. Haleluya! Na mvivu hawezi akalipata kwa sababu limejificha ndani. Limejificha katika maneno ya Ibilisi. Ndani yake humu kuna maneno ya shetani yamerekodiwa. Ndani ya Biblia kuna maneno ya wanadamu yamerekodiwa. Ndani ya Biblia hii kuna maneno ya malaika yamerekodiwa. Ndani ya Biblia kuna kila kitu. Kuna uovu, kuna elimu ya uovu na uasi ndani ya Biblia, na kuna elimu ya Mungu ndani ya Biblia. Kwa hiyo ni vitu vimejaa ndani. Kwa hiyo ni lazima uchimbe ulifikie neno lililojificha katika maneno ya mwanadamu au lililojificha katika maneno yale ya Ibilisi. Ulipate neno la Kristo limejificha ndani. Kwa hiyo kama hujalipata hilo neno, ni dhahiri utakuwa Mkristo vuguvugu. Na ndio maana anasema amebarikiwa anayelitafakari neno la Mungu usiku na mchana, mchana na usiku. Amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, wakati wa hali wa jua, wa kiangazi, miti mingine inapuputika, majani yanaanguka, inakuwa kama inazimia zimia miti mingine. Ule mti unakuwa na ubichi wakati wowote, hata wakati jua kali lenye wenyewe una majani mabichi. Na kwa namna hiyo, kwa kuwa una majani mabichi, hauna majira ya kuzaa, majira yote unazaa. Wengi sana wamefumbwa macho wanapoona miujiza inatendeka. Utalalaje na kahaba halafu nafanya miujiza? Ni ndiyo, hata Samsoni alikuwa anaishi na kahaba, lakini ananyanyua maji mageti. Hiyo sio neno. Miujiza inafanyika, hata wachawi wanafanya miujiza, hawajaponyesha. Tunaona wanapona. Nawe ni uponyaji huu tunaousema kwamba huyo jamaa anakaa uponyaji ni wa muda, ni wiki moja, kisha geuka tayari kama wa mchawi. Ili moyo wako urudi kwa yule mhubiri, kila wakati kuombea kwa mhubiri, mwisho mhubiri anakuwa Mungu kwako. Nilikutana na mchungaji mmoja, vilaka vimebanika kabisa na kiatu, ni pasta, ana kanisa, kanisa lenye hoi hoi hapo mjini. Kama mngerudi vijijini tungeona afadhali. Sasa hivi mambo yameanza kubadilika. Sasa mchungaji mke wake hata kanisani haji. Nikamwambia pasta, leo nitakwenda nyumbani kwako. Akakataa. Nikamwambia lazima, nimesikia moyoni nifike nyumbani. Nikamlazimisha kwa sababu mimi nilikuwa mkuu wake. Nikaenda nyumbani. Hana kiti. Tukakaa chini kwenye kigoda. Mama akamuuliza yuko wapi? Yuko kule amejificha, hataki kuja. Kazungumza naye, tukaongea naye, akasema kaanza kujilaumu leo tu hili mambo mengi. Mwana mchungaji, achana na hayo. Mimi ni mchungaji, tena mimi mchungaji wa kijijini. Maisha haya ninayajua na nimekuja kushiriki huu maskini wako.
Ili nikuachie utajiri nilionao. Ndio lengo langu, sio kitu kingine mchungaji. Nilipomwambia maneno hayo, akaanza kurudisha kamoyo. Tukaenda kuzungumza. Mama hana cha kuweka mbele ya mgeni, kiongozi amejificha. Akanipa siku kwamba hata kanisani haja alikataa. Nikamwambia huo ni ujinga. Mbali sokoni sana naenda, kanisa naenda. Na kulima wanalima, wana nguvu, sio wagonjwa. Sio wagonjwa, wanafanya kazi kabisa kwa bidii. Ana nguvu ya mchungaji, ana mashamba, lakini maskini ndio umemkalia. Kila anachokifanya hakikai. Hakikai kabisa. Wanashindwa kuelewa ni kitu gani. Na kama ni kukemea na kufunga, nafikiri kipindi hilo wangekuja kulingana naye, sio kumpita. Mafungo ya mara kwa mara. Na haya mengine sio mafungo tunayofanya hayo. Tunapoteza muda. Mafungo hayo tunayofanya tunapoteza muda. Kwa sababu tunafunga vibaya, hatuongozwi na Roho wa Mungu. Soma, Yesu akapelekwa jangwani na nani? Na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu alimpeleka pale. Sina maana kwamba tusikatae. Sisi wachungaji tunafundisha kanisa lifunge kwa sababu tunajua faida za kufunga. Tunafundisha, tunajua, ili wakati uongozi utakapokuja usisite kuingia kwenye mafungo. Na nilipozungumza mwisho kwa kumaliza katika hadithi hii ya huyo mchungaji wangu, tukafika mahali nikamwambia mchungaji, na kitu kimoja nataka uniamini tena kama ulivyoniamini. Uliniamini nikakuwekea mikono ya uchungaji, na naomba uniamini tena kwa namna hii kama nabii na mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa kwenye nyumba yako na mtume ambaye ametumwa ndani ya nyumba yako. Sasa ni jambo hili, hayo yote tunayofanya unapoteza muda. Badilisha mawazo. Mimi naenda kumwomba Baba akupe ufunuo uone kazi iliyo katika mkono wako. Imeandikwa, kwa jasho utakula, sio watu wengine wale jasho lako, wewe utakula jasho lako. Sasa Wakristo wengi wanafanya kazi nyingi, wanatajirisha wengi, ndio wananenepa. Wao umaskini tu, jasho lao linaliwa mpaka wanatoa na maisha yao kwa watu wengine. Wanakufa na wanakufa wamekondeana watoto wao, maskini umewala sana, lakini kazi wanafanya kwa sababu hawajaelewa, hawajajua. Nikamwambia leta mikono yako nikuonyeshe, iangalie. Tukaiweka hivi. Nikamwambia unaona chochote? Akasema sione, lakini sasa nataka niombe uone mikono yako ilicho nacho itakavyotunza familia yako. Wewe ni kichwa, lazima utunze familia. Na mtu asiyetunza familia, hata kama ukihubiri namna gani, huko kuna matatizo, usiingie. Kwa sababu unafananishwa na mpagani. Aheri mpagani asiyemjua Mungu anayeabudu miungu kuliko yule anayeshindwa kutunza familia kama baba wa mji. Na ndio maana mabadiliko yamebadilishwa, kwa sababu wanaume wameshindwa kutunza miji. Kibao kimebadilika, mwanamke atatunza mume. Wanaume wamekataa enzi yao, mbingu zimegeuzia kwa wanawake. Sasa utakavyoona sasa, utakavyokukanyaga, sianze kulia na makofi na mateke utapigwa. Kweli hii nakueleza kweli, ni neno la Mungu. Hata sema Bwana wangu, no, atakuita kwa jina lako. Hata sema mume wangu, atakuita kwa jina lako. Kwetu Afrika si vizuri kwa wazungu wenzetu, na ndio maana hawana ndoa. Hawezi kumuita mume kwa mume wangu, anasema fulani kwa jina, eti ndio heshima, kwa sababu hana mke na hana mume. Wana ndoa za mida zilizo huru. Sasa basi tulifanya maombi, nikamwambia hivi, mtumishi, nimemaliza. Chochote kitakachokuja moyoni mwako kufanya kifanye. Unaniahidi? Akasema ndio. Kikija chochote, iwe kwa ndoto au kwa sauti au kwa kusikia unatamani kufanya kitu fulani, je, utakifanya? Nitakifanya mchungaji. Tukashikana ile mikono, nikamshukuru Mungu, nikaomba juu ya utajiri alionao na maisha yake. Nikamaliza kumshukuru Mungu. Sikuomba mpe hela, Lakini niomba macho yake na mikono yake imshibishe, igeuze kumulisha. Maana andiko nasema kwa mkono wako utakula. Maana ndani ya mkono kuna mkate na ndani ya mkono wako kuna umasikini. Utakula umasikini kwa mkono wako na utajiri kwa mkono wako. Sasa Mungu mgeuzie ale kwa mkono wa kumtajirisha na familia yake. Nikamaliza kuomba, nikaondoka. Nimeenda muda mfupi, sijui ilipita kama wiki, akaniandika akaniambia, mchungaji, ulipotoka tu ni usiku nimelala, niliona kichuguu kina nanasi nyingi sana, nikaamka. Baadaye tena nikamshukuru Mungu. Nimelala kulala tena nikaona kile kichuguu kina nanasi nyingi, nikaanza kuona ndani ya nyumba yangu mbuzi wanatoka, Land Rover zinakuja, naenda nakata nauzia watu. Akasema, kamwambia hiyo kazi unaifanya, kuna kichuguu? Akasema kipo. Nenda ukapasue kile kichuguu, ukisambaze, tafute mbegu, alafu pande hizo nanasi. Tuko pamoja? Alifanya hivyo hivyo, akajenga nyumba ya bati, mbuzi zile zikaja, baskeli akanunua, na mama anaenda kanisani. Alikuja mtu mzee mmoja, alisikia wamishonari wakizungumza miaka ya zamani hiyo, ni hadithi niliyosikia. Wakamwambia jinsi Mungu atakavyochoma moto watu ambao hawataki jehanamu, hawataki kumtumikia na wanafanya maovu. Sasa akawa anasema huyu Mungu, ngoja niende kamtafute. Akachukua msitu, kakatisha msitu, anatembea, chakula kikamwishia, lakini akasema kama nikufa nataka kumwona Mungu. Alipokuwa kwenye msitu mnene ambao ni jua halipenyi, ni kama giza giza pale, lakini mchana, ghafla akaona mtu mbele yake. Akaona ngoja nimuulize yule mtu hapa ni wapi. Akamkaribia, akasalimiana naye, akakuta anazungumza lugha moja, akajisikia raha. Akamwambia, unaenda wapi bwana? Akasema mimi naelekea huko mbele kidogo. Na wewe? Mimi naenda kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hii na ile. Sasa akamwambia, sikiliza, sio mtafuta Mungu, na mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Hapo unaponiona nilipozunguka kwenye pori hili, nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe ndio Mungu, nilikuwa nakutafuta na mimi. Sasa ni hivi rafiki yangu, naona moyo mzuri, mimi nakuahidi nitakukumbusha. Maana aliomba kitu hiki, nitakapokaribia kufa, Mungu uje unikumbushe, nitengeneze mambo yangu, nitubu, nisife bila kutubu. Kasema hilo tu ndio nilikuwa nataka. Hilo mwanangu utalifanya. Kaisikia amani na yule mtu akatoweka, akageuza. Njaa kuisikia tena, akapata nguvu za kutembea pole, akarudi nyumbani na furaha. Kaendelea na anasa yake, anajua Mungu amemwahidi hawezi kwenda motoni kwa sababu atatubu kabla hajafa. Na amekwenda kidogo, siku chache tu, kwa jirani akafa mtu. Na miaka ile kuona mtu amekufa, hata miaka miwili mitatu naweza kafa katika kijiji, unasikia mtu amekufa. Tena amekufa mtu mzima, sio kama miaka hii inakuwa kama sisimizi, watu wanakufa bila hata utaratibu, hata mpango. Wanapomaliza matanga tu, mbwa wake alikuwa na mbwa mzuri, alikuwa amempenda sana, na akafa. Akalilia mbwa wake, akamzika. Watu wanamcheka, anasema msinicheke. Amemaliza kuzika mbwa ndani ya nyumba yake, mjukuu wake akafa. Yule mjukuu amekufa pale, akajisikia vibaya sana, akalia. Wakalia, wakaomboleza matanga, akaondoka. Ghafla jirani mwingine, tena kijana, sio na mzee, kijana ambaye alikuwa ni jambo la kushitusha kijiji chote, kijana akaondoka, ambao hawakuwa na tabia kuona vijana wanakufa. Watoto sawa na wamama wanapojifungua na wazee, ndio waliokuwa wanazoea, sio kijana. Sasa kijana amekufa, akajisikia anaumia sana. Katika ile maumivu, ghafla naye akafa. Alipokufa ghafla akakuta majitu yanamchukua, yanampeleka jehanamu. Naanza kulia, Pia malaika kaja akazuia yale majitu yaliyokuwa yamemkamata, anampeleka jehanamu, anaanza kuona anapokwenda, napiga kelele. Wale malaika wakazuia, wale majitu yakaondoka, yakaanguka. Ghafla yule Mungu alimwambia, sina yule, anamkimbilia. Anasema malaika, niache niende nimuulize kwa nini hakunikumbusha nitengeneze maisha yangu. Mungu akamwambia hivi, rafiki yangu, ulipotoka sikuacha, kila wakati nilikuwa nakukumbusha. Salikufa ndugu yako jirani yako pale, hey, nilikuwa nakwambia bwana, nijiandae, anayefuata ni wewe. Hata nyumbani kwako pia nilikwenda nikafika na nyumbani nikaona kama jirani hunielewe, mbwa uliompenda unamsujudu, nikamnyang'anya akafa. Na kuambia mbwa ameondoka, unampenda, anayefuata mbwa ni wewe, utakifuata unachokipenda. Lakini wewe kushituka, usinilaumu, hata na mjukuu wako na kijana amekufa. Sasa unanilaumu nini? Kabaka na nisamehe, nisamehe. Mwisho akashtukia amerudi. Ndugu zangu, ni hadithi lakini ni kweli. Ina ukweli fulani. Udanganyifu unakuona kama utakuwepo. Kiburi cha maisha haya. Kama kichwa hakigonge, lakini kila siku tunaona watu wanakufa, unafikiri utaendelea wewe? Sinaondoka. Mbona utengeneze maisha yako? Bado wewe ni vuguvugu tu. Hujashituka. Hushituki. Kila usiku tunapolala tunalala hivi. Hakuna mtu anayelala mishipa iko juu. Usingizi ukija ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Hata kama umesimama, utasema ndio nakuja huko.